Ninachohitaji ulie kwa sababu ya utamu wa mapenzi yangu kwako. Ulie ukijutia kwa nini hatukufahamiana mapema. Ulie ukiona ni jinsi gani ulivyompa ile nafasi ule mpuuzi afu hakuona umuhimu ile nafasi. Sintahitaji kujua wenzangu walikosea wapi, ila nitachohitaji kuona ni wapi nakufikisha ili uenjoy maisha. Nina ombi moja kwako Pamela, lakini usikasirike. Ni promise kama utakasirika.
Siwezi kukasirika.
Unaonaje tukaenda chumbani ili ukaona uzuri wa chumba chetu?
Pasco. Lakini muda wenyewe ndio huo. Twende.
Okay.
Mungu wangu, naomba unionyeshe njia ya kutoka kwenye hii dhambi. Yaani nimekubali kulaghaiwa na matapeli wa mapenzi na kuvunja ndoa yangu mwenyewe nilikuwa naipenda, naithamini. E Mwenyezi, niongoze, nionyeshe njia, ikawe fundisho kwangu na kwa wengine. E Mungu nisaidie.
Sawa sawa. Bia niletee kreti 4. Soda hata ukifanya 7 sio mbaya. Maji nitakupigia simu. Sawa sawa. Ila kiukweli nazihitaji kwa wakati. Sio kunichelewesha kama mlivyofanya kipindi kile. Sawa. Nakuamini. Aya. Karibu. Pole kwa kuchelewesha.
Asante, wala usijali.
Kwa majina naitwa Mr. Mtenga. Nilipata ujumbe wako jana kwa Mr. Ochi yule dogo wa chipsi. Ni wewe ulikuwa unahitaji kazi katika baa yetu ya kuhudumia. Sasa sijui hata nisemaje, lakini nasikitika kwamba nafasi zimejaa. Maana jana tu tumetoka kuajiri watu. Ungekuja jana ingekuwa vizuri zaidi. Lakini sikitika kusema umechelewa.
Sasa meneja,
Ndio.
mimi nilikuwa na ombi moja. Unaweza ukanisaidia hifadhi ya kulala geto mpaka pale utakaponipatia kazi?
Sijui hata nisemaje, lakini kwa mujibu wa utaratibu wetu hapa hilo swala halitowezekana. Kwa sababu sijui ni muda gani tutakao kaa hapa mpaka tukasisi kukupatia kazi. Na kingine, mimi labda nikutoe hofu, kwa sababu namba zako tunazo, na lolote litakalotokea basi tutakujulisha. Maana hata watu tulio hapa kazi bado tuna mashaka nao. Kuna mabinti hawawezi kazi. Kwa hiyo lolote litakalotokea, mimi naomba nikutoe hofu kabisa. Nitakupigia simu, utafika kwa wakati.
Sawa.
Au na lingine?
Hapana.
Karibu sana.
Sawa.
Basi mimi nikuache.
Sawa.
Haya.
Amesemaje?
Mdogo wangu kazi hakuna.
Du. Kwa hiyo
Sina cha kufanya. Tafanyaje sasa mdogo wangu?
da. Kwa maana pale mimi naishi na kakaangu.
At least ningekuwa nimepanga ningekuchukua dadangu tuweze kuishi wote.
Ochu, nakushukuru sana mdogo wangu, umenipambania, lakini haikuwa bahati yangu.
Lakini sasa huu ni usiku na sijui utalala wapi. Ni yangu mimi kukutafutia kazi hapa ni wewe kuweza kupata mahali pa kujihifadhi. Na pia kama umekosa kazi, sijui hata nikushauri vipi. Lakini wewe una ndugu hapa mjini.
Ochu, ndugu wapo, lakini yani ndio siwezi kuwagusa. Kwa sababu gani? Nilivyogombana na mama niligombana na ukoo mzima, hawataki hata kunisikia, kuniona tu, kwa bahati mbaya hawataki.
Naomba nikushauri kitu.
Niambie.
Mimi nadhani ungerudi nyumbani. Mama hawezi kukufukuza.
Huu mwaka ni wangu. Mdogo wangu, naomba nikushauri kitu. Marafiki wasikuadae ukaribu maisha yako. Nimeacha nyumba yangu naipenda kwa kufata maneno ya marafiki. Nilimdharau mume wangu kwa kufata maneno ya marafiki. Leo hii niko wapi? Niko wapi mimi? Mmeniona saizi na tangatanga tu. Naombeni mimi niwaacheni.
Sawa, pole.
Asante.
Ndugu yangu, naona rafiki yako anakumbuka shuka wakati kumekucha.
Mwenzangu, Yaani hata sielewi.
Hivi unajua huyu dada habari zake zote ninazo hapa?
Wewe umemjuaje? Ila na mwenyewe ni mbea.
Ushaanza Ochu. Yaani toka anaanza vimbwanga vyake kwa mume wake mpaka anamuomba talaka mume wake. Mimi kila kitu najua. Mungu nisamee, friji langu aligandishi. Najua kila kitu. Ndio neema wewe. Aha.
Usiniambie kwa hadi mume unamjua.
Namjua. Ochu mkaka watu ni mpole. Anaga mambo mengi. Yaani huyu dada huyu kachezea bahati. Natamani hata ningekuwa mimi ndo mke wake.
Wewe na kumwela utasema kaa rungu la kuzimu.
Koma.
Tatizo lenu mkishakaa, mkitoka hapa mkikaa na wale wenzenu wale mashoga wenu. Wanajaza maneno tik. Baadaye mnakuja kuonekana kama wapumbavu.
Wewe tena. Sio watu wote bwana. Mimi ngoja nikamhudumie mteja nakuja.
Ah, mimi mwenyewe sikai. Ngoja mimi nikakaange chips yangu moja.
Halo auntie. Naam, shikamoo.
Marahaba za huko. Samahani mwanangu, kesho ni siku ya mapumziko, utakuwepo nyumbani? Ndiyo, nilipenda nikutembelee kesho.
Sawa, basi karibuni sana. Mimi nitakuwepo. Haya auntie, asante. Vipi anko yuko karibu hapo naweza kuongea naye?
Hapana, amepumzika.
Okay. Haya basi usiku mwema.
Tunashukuru sana baba.
Asante sana.
Kipenzi. Ehe, sasa nikwambie kitu. Nimekupigia nikwambie ile safari yetu itakuwa kesho.
Kwa kweli hakuna siku ambayo nilifurahi kama leo. Sijui kama nitalala. Hiyo kesho yenyewe naona kama wanachelewa.
Huyo mwali ulishamwambia?
Mimi tena ukaulize vikoi Zanzibar, shoga yangu, kama unavyonijua. Nisikose kumwambia tena habari zile nzuri kama hizi. Kwanza ukipata taarifa kama hizi za mtoto wako kuja kuonana na mchumba ama kuja kuchumbia kwako, ujue una bahati sana. Kwa maisha yenyewe sasa hivi nimemwambia shoga yangu na ana hamu kubwa ya kuja kumuona huyo mchumba wake.
Basi sawa. Ah, okay. Sasa ningependa twende tu asubuhi. Nafikiri itakuwa vizuri.
Haya basi, nashukuru kwa taarifa na nakukaribisha sana, karibu nyumbani.
Asante. Aya, siku njema.
Na wewe pia nakutakia usiku mwema. Tumuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie kesho tukutane. Fina, Fina mwanangu.
Abe mama.
Njoo kae hapa mwanangu. Kwambie mambo mazuri. Kaa hapa mwanangu.
Niambie mama.
Sasa mwanangu, ile jambo ambalo nilikuwa nilitegemea sasa hivi limepamba moto.
Jambo gani tena mama? Mimi na tunazungumza mambo mengi ujue.
Sio jambo la yule mchumba.
Umeongea nao wanasemaje huko?
Shoga yangu ametoka kunipigia simu sasa hivi. Anasema kesho asubuhi atakuja kukuchukua uende ukamuone huyo mchumba. Lakini naomba mwanangu usiniangushe.
Jamani mama. Kwani ndio uniamini jamani mwanao? Ndio uniamini kiasi hicho jamani?
Sio kama sikuamini. Nakuamini, ila natakiwa nikukumbushe mwanangu.
Haya mamangu, sijali. Lakini kama unavyojua, ningekuwa sitaki hilo jambo, ningekuwa nishakwambia muda mrefu tu. Ningekuwa nishakwambia mapema sana na najua usingenikatalia mama.
Nakupenda sana mwanangu. Mwanangu, nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtoto mzuri kama wewe. Lakini nilikuwa natamani kama baba yako angekuwepo. Lakini bahati mbaya kazi ya Mungu huwezi ukaingilia. Manake nilipenda kama angekuwepo kwenye swala kama hili tungekuwa sote pamoja. Na mimi nafahamu baba yako alikupenda sana mwanangu. Sijui nikwambie nini, lakini sina jinsi.
Mama, usijali mama yangu. Hata sisi tulikuwa tunampenda baba vile vile. Mungu tu azidi kumtunza huko alipo. Usisikitike sana. Hayo pia ni maisha tu mamangu, kwa hiyo usijisikie vibaya. Ukijisikia vibaya hivyo na mimi unakuwa unanifanya nijisikie vibaya.
Basi mwanangu, nashukuru Mungu. Asante kwa kunifariji. Ngoja nikakuandalie chakula usije ukalala.
Ah mama, hata usijali. Leo nitaenda kusaidia mimi.